Lazima uhame kwenye ukoo wenu. Unajua ni nani atatumika? Wewe. Uganga lazima ufe kwenye familia yenu. Nani ataua uganga? Wewe Gideon. Hiyo madhabahu alionayo baba yako ya uchawi, nani ataibomoa? Wewe. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Baba yako lazima aokoke. Pokea Roho Mtakatifu. Ndugu zako lazima waokoke. Pokea Roho Mtakatifu. Unapotoka hapa, sio yule wa jana. Beba uweza, beba uweza, beba. Nasema unajazwa kama magazini, unajazwa kama SMG, unajazwa kama rifle, unajazwa kama shakate rakatapayamakoshaka rikotepakaria rakakakamakoshaka, ukabadilisha familia yenu. Roho za umaskini zitakimbia kwa sababu wewe. Mapepo yaliyonunuliwa kwa fedha yataondoka kwa sababu yako, yataondoka kwa sababu wewe upo, yatahama kwa sababu wewe upo. Uganga lazima uondoke kwa sababu yako. Na kuombea ubebe mafuta yasiyo ya kawaida. Uko tayari? Uko tayari? Kila aliye tayari, inua mkono wako kuelekeza madhabahuni kwa Bwana. Kila uliye tayari kwamba unasema Bwana, nitume mimi, nitumie mimi, nitumie mimi, nitumie mimi kuleta mapinduzi, nitumie mimi. Mwambie Yesu, nitumie mimi. Mwambie Roho Mtakatifu yuko hapo, mwambie nitumie mimi, nitumie mimi, nitumie mimi kuzima mishale ya moto ya yule mwovu, nitumie mimi kuhamisha mapepo, nitumie mimi kuhamisha misukule, kuhamisha gambo. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Kila uliye tayari, nanyosha mkono wangu juu yako. Chota nguvu za madhabahu sasa hivi. Chukua upako madhabahuni, chukua upako, chukua upako wa hii madhabahu, beba, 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 beba. Hii madhabahu waganga wamejaribu sana, ile imeshindikana. Hii madhabahu wachawi wamejaribu tusifike hapa. Wako beba hiyo anointing, beba hiyo anointing, beba hiyo anointing, beba hiyo anointing, beba hiyo anointing. Sijajua utayari wako, kila uliye tayari, chukua hiyo, chukua hiyo, nenda nayo, nenda na hiyo nguvu, nenda na huo roho, nenda na huo uwepo, nenda na hilo wingu, chukua, nenda, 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 unaenda shambani, nenda, uende na hiyo nguvu, uende na hiyo upako, uende na huo moto, uende na huo moto, uende na huo moto, uende na huyo Mungu ndo ametusaidia leo tumefika Dar es Salaam. Walijua kwamba ni wanyonge sana hao. Hiyo nguvu iende na wewe, mambo yako yakafunguke, kila kitu kikafunguke, kila kitu kikafunguke, hela zianze kuja, hela zianze kuja, hela zianze kuja, hela zije, zije. Maana Roho Mtakatifu alipovuma alisogea kwenye malango yao, na wewe utashangaa. Chukua, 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 chukua hiyo nguvu iliyoko mahali hapa, nenda nayo, nenda nayo kafanikiwe, nenda nayo, nenda nayo katajirike, nenda nayo kawe na mali, nenda nayo mipango yako ikafanikiwe. Kila anayezuia akaondoshwe mbele yako, kila anayekinga akapitiwe, kila anayezuia akarushwe mbali, kila anayeshindana wewe akahamishwe, kila anayepambana wewe Beba, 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 beba. Hapa sasa naruhusu mashindano katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Pokea nguvu, pokea nguvu ya hii madhabahu. Chukua, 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 chukua hiyo nguvu, chukua nguvu, chukua nguvu, chukua nguvu, chukua nguvu, chukua nguvu. Wengi mmeona mengi hapa, wengi wameponywa, wengi wamefunguliwa. Beba huo upako, nenda nao kwa jina la Yesu. Nenda nao, nenda nao, nenda nao, nenda nao kwenye biashara zako, nenda nao kwenye kazi zako. Hautabaki wa kawaida, utafika mbali na hakuna atakaye kuzuia. Kila unalolipanga likafanikiwe, unalolianzisha likaende, uchumba ukafanikiwe, biashara zikafanikiwe, matumbo yakafunguliwe, watu wakainuliwe kiuchumi, milango na ikafunguke. Makoshakata ya makoshete.
Fuata wa